Uzini, Mitakawani, Tunduni, Bambe ya Bondeni, Mpapa, Mchangani pamoja na Dungabweni. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kama ilivyo katika miradi mingine ya ujenzi, pia mradi huu umetekelezwa katika maeneo ya wananchi ambapo wananchi walioko walikuwa wakifanya shughuli zao katika eneo hili walishalipwa fidia zao kwa mujibu wa kanuni ya serikali na sheria za serikali. Jumla ya milioni za Kitanzania 23,980,375 zimelipwa fidia kwa wananchi walioathiriwa vipando na mimea yao. Aidha, katika maeneo yatakayolazwa mabomba pia taratibu za serikali juu ya ulipaji wa fidia kwa mazao ya mimea zinaendelea. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kabla ya kukamilisha taarifa hii, napenda nikiri kwa dhati kabisa kwa mradi huu ni mkombozi mkubwa wa wananchi wa Zanzibar, hususan wale wa maeneo ya husika ambayo nimeyataja. Mpaka sasa hivi nashukuru sana kwa wananchi wamepokea vizuri mradi huu pamoja na viongozi wetu. Wananchi wengi wa maeneo ya mradi huu walikuwa hawapati huduma ya maji safi na salama kutoka mamlaka ya maji kama inavyotakikana. Walikuwa wanapata huduma kwa mgao na nguvu ndogo kabisa ya msukumo wa maji kutokana na hali halisi ya huduma ilivyo hivi sasa. Tunatarajia kupitia mradi huu wananchi wataondokana na kero za usumbufu huo na badala yake watajishughulisha zaidi na masuala ya kukuza uchumi na kuondoa maskini. Ndugu kiongozi wa Mwenge, tumetoka katika tangi hili ambalo lipo mbele yako. Unaweza ukaona tofauti baina ya tangi hili, sasa tuko katika tangi hili hapa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Taifa, kwa kumalizia taarifa yangu adhimu, naomba kukushukuru na kupongeza wewe binafsi pamoja na ujumbe wako kukubali kutembelea katika mradi wetu huu wa maji Mgeni Haji, pamoja na majukumu yako mengi ulionayo ya kukimbiza mwenge. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mwisho kabisa napenda nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi mbalimbali akiwemo kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia.
Kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya Mwenge wa Uhuru kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Toshe kusema kwa upande wa nyaraka upo vizuri, hongereni sana ndugu zangu. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru zimetembelea na kukagua mradi wenyewe, ikiwa ni pamoja na kuzingatia na kujionea ubora na viwango ambavyo vimezingatiwa katika mradi husika, sambamba na kuangalia thamani ya matumizi ya fedha kama kweli inaendana na matokeo na uhalisia wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshe kuchukua fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoendelea kuifanya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kwa mapenzi makubwa kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa miradi mikubwa mizuri na kimkakati ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu ya Zanzibar, ikiwa ni pamoja na miradi hii mikubwa ya maji. Hongera sana na makofi mengi sana kwa mpendwa wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, binafsi pia nikushukuru wewe mwenyewe sambamba na uwepo wa gavana yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya ukiwa kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ndani ya mkoa. Tunatambua kazi yako kubwa. Mungu akubariki na hongera.
Mwenge wenzako kuwepo hapa wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, kukagua ujenzi wa mradi huu. Karibu sana sana. Mimi nayesoma taarifa ndio mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Mradi huu wa ujenzi wa ofisi na maabara ya Tume ya Nguvu za Atom Tanzania ni wa mwaka mmoja ambao ujenzi wake ulianza mwezi Machi mwaka jana na sasa unatarajia kukamilika Julai 2023. Mradi wa ujenzi wa ofisi na maabara katika eneo la Dungazuze ulianzishwa na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, baada ya kuona changamoto zinazojitokeza katika kuwahudumia wananchi Zanzibar. Mradi huu ni mmoja katika miradi sita ambayo inatekelezwa na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kule Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Ujenzi unatekelezwa na kampuni la Teal Construction Limited Ya Tanzania na kusimamiwa na mshauri mwelekezi wa kampuni ya Aru Built Environment Consulting Company ambayo ni kampuni ya chuo kikuu cha Ardhi, na gharama yake ni shilingi bilioni 3,033,647,790. Hadi sasa umefikiwa asilimia 85 na unaendelea vizuri, na hadi sasa asilimia 59 ya malipo yote imekwisha kulipwa, na ujenzi utakuwa na jengo litakuwa na ofisi 27, jiko, sehemu ya kulia chakula, kumbi tatu za mikutano, maabara 6 ambazo ni maabara ya kupima mionzi ya gama, maabara ya kufanya matengenezo ya vifaa vya kinyuklia, maabara ya kupima metali kwenye sampuli, maabara ya uandaaji wa sampuli na teknolojia ya nyuklia, maabara ya upimaji wa viwango vya mionzi kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye mazingira ya mionzi, maabara ya kinyuklia.
Kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi wetu, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na uwepo wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, na baada ya ukaguzi wa kina, Mwenge wa Uhuru pia umetembelea pamoja na kukagua na kujionea maendeleo ya mradi wetu sambamba na kupata ufafanuzi kuhusiana na mchoro na ramani na muonekano na taswira mzima ya mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshe kusema kwa ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kwa upande wa nyaraka, kwa kweli tumejiridhisha mmefanya vizuri, nyaraka zipo vizuri, hakuna shida yoyote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na ukaguzi wa nyaraka kama nilivyosema, pia mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi kwa mradi husika, ikiwa ni pamoja na kubaini ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi, sambamba na kuangalia thamani ya matumizi ya fedha yaliyotumika kama kweli inaendana na muonekano pamoja na matokeo ya mradi husika. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme mwenye macho ambayo itazama, ukiona vielea vimeundwa, natambua kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa dhati kabisa natambua kazi kubwa na mzuri inayofanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa miradi mikubwa ya kimkakati na aina yake. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na makofi mengi sana kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kabisa nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiwa kama gavana na msimamizi wetu wa mkoa wa shughuli za serikali ndani ya mkoa wetu. Nikupongeze mwenyewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwapongeze viongozi wengine wote kwa kazi kubwa na mzuri ya usimamizi wa miradi yetu ya maendeleo. Kwa dhati Mwenge wa Uhuru natambua mnafanya kazi kubwa, kazi ya kizalendo, mkiwa na nia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wananchi maendeleo. Hongereni sana Mwenge wa Uhuru, unapongeza na unatambua kazi hiyo kubwa ambayo mnaifanya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Tume ya Nguvu za Atomic kwa upande wa Tanzania. Tunatambua kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na mradi huu wa kisasa wenye ubora na viwango. Hongereni sana kwa kazi kubwa, tunatambua kazi yenu hiyo. Mwisho kabisa niwashukuru wote ambao wanahusika na ujenzi, mainjinia, wasimamizi wa mradi, wataalamu wa kandarasi.
Kati ya hizo kuna kilomita 140 kutoka kisiwa cha Pemba, lakini vile vile kilomita 134.9 kutoka katika kisiwa cha Unguja kwa kutumia teknolojia ya surface replacement yani fixed. Mheshimiwa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, mradi huu unatekelezwa kwa ushirika wa maendeleo wa kampuni kutoka Iris na Asir kutoka nchini Uturuki, ikiwa na thamani ya gharama thamani ya jumla ya dola za Kimarekani milioni 80 na laki 3. Katika utekelezaji huo, Mheshimiwa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, katika utekelezaji huo Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano ya Zanzibar iliingia mkataba mnamo tarehe 22 Novemba katika kutekeleza mradi huo pamoja na kampuni hizo zikiwa zimeshirikiana.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ujenzi wa barabara hii unafanywa kwa mtindo wa usanifu na ujenzi, yaani kwa Kiingereza tunasema ni design and build, ambao unatekelezwa kwa muda wa miezi 40, ambao ulianza tarehe Machi rasmi mwezi wa 2022 na umepangwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2025 kabla ya kumaliza harakati za uchaguzi. Lakini vile vile, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, utekelezaji wa barabara ya Kibele Cheju unaenda sambamba na ujenzi wa barabara nyingine ambazo zipo katika wilaya hii ya Kati, ikiwemo barabara ya Tunguu Ndijani Mseweni ambayo ina kilomita 7.8 ambayo tayari imeshakamilika katika kiwango cha lami, lakini vile vile barabara ya Mgeni hadi Kwambani ambayo na yenyewe sasa hivi imeshakamilika katika kiwango cha lami.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina sambamba na kutembelea kuhusiana na maendeleo ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefanya ukaguzi ili kubaini viwango na ubora ambavyo vimezingatiwa katika mradi wetu husika, sambamba na kuangalia thamani ya matumizi ya fedha kama kweli inaendana na uhalisia wa mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi ambao tumefanya, kutoshe kusema kwa dhati kabisa tunapongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri inayoendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru umejionea miradi mikubwa, miradi mizuri, miradi ya kimkakati. Kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, na makofi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiwa kama gavana na msimamizi wetu katika shughuli za serikali mkoani, lakini pia nikushukuru wewe kwa kuendelea kusimamia miradi hii ya maendeleo. Kwa dhati kabisa pia niwashukuru wakandarasi wetu, niwashukuru wizara pamoja na wote ambao kwa namna moja na nyingine wamehusika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi ambao umefanya, mradi uko vizuri. Kwa dhati kabisa tumebaini ubora na viwango ambavyo vimezingatiwa kwa hali ya juu. Itoshe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kusema tuendelee kuangalia zaidi mradi wetu katika kipindi hiki cha matizamio ya mwaka mmoja. Kubwa zaidi ni kuhakikisha miradi inakuwa na uwango na ubora ambavyo vinatakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuangalie kwa sasa mradi mzuri, ila ndani ya mwaka mmoja ikitokea changamoto yoyote ya kiufundi, tunayo nafasi kwa dhati kabisa ya kusimamia na kuhakikisha mradi wetu unafanyiwa marekebisho. Lengo ni kuhakikisha kama ilivyo dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais, na mradi unakuwa na ubora na viwango, unaenda kuwasaidia Wazanzibari hao na Watanzania katika shughuli za usafiri na usafirishaji. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu mnaonisikiliza, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya kupongeza kwa kasi kubwa, tumeridhika na mradi na hongereni sana kwa kunisikiliza.
Wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, tunawaambia karibuni sana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ifuatayo ni historia fupi ya kikundi chetu cha Mikoko ni Urithi Wetu. Chimbuko la kikundi chetu limeanza katika mkutano wa shehia ambao ulifanyika tarehe 18 Juni 2020. Mkutano huo ulilenga kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira kupitia wahamasishaji kutoka ZAVECO. Mkutano huo ulitoa hamasa kwa jamii na kupelekea kuanzishwa kikundi cha uhifadhi wa mazingira ya ndani na nje ya bahari, hususan upandaji wa mikoko na utunzaji wa viumbe wa baharini pamoja na nchi kavu. Ndugu kiongozi wa ukimbizaji Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi chetu kimesajiliwa tarehe 17 Novemba 2021 kwa namba ya usajili 6864 mkwaju 2021. Kikundi hiki kina jumla ya wanachama 150 wakiwemo wanawake 121 na wanaume 29. Vile vile kina vijana wa kujitolea wapatao 70 wakiwemo wanawake 47 na wanaume 23. Hadi sasa kikundi kimefanikiwa kupanda zaidi ya mikoko 2,768,000 tangu kuanzishwa kwake. Malengo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, miongoni mwa malengo tuliyojipangia katika kikundi chetu ni kama yafuatavyo.
Kwa dhati kabisa niwaambie Mwenge wa Uhuru umefika, na kwa mapenzi makubwa ya Mwenge wa Uhuru na Mheshimiwa Rais tunapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmeifanya. Kwa hakika mama zetu na wana kikundi chetu mmeupiga mwingi. Namshukuru mwenyekiti, katibu, mshika fedha na wana kikundi wote mmetuheshimisha na mmeandika historia kubwa. Hongereni, makofi mingi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru umepongeza pamoja na kazi kubwa na mzuri ambayo imefanywa, ikiwa ni pamoja na upandaji wa mikoko. Tunaamini ni pamoja na utekelezaji wa agizo la serikali. Hatua hii ambayo imefanyika ni hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba tunatunza na kuhifadhi mazingira yetu, sambamba na kuhakikisha kwamba tukifanya hivi tunahakikisha tunaendelea kupambana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023 unalenga kuelimisha na kuhamasisha Watanzania na Wazanzibari juu ya masuala mazima yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Hivyo wana kikundi chetu ambalo mmelifanya kwa dhati kabisa, mmeutendea kazi ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu. Na niwaambie Mwenge wa Uhuru unapongeza kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika, lakini pia msichoke, tunawatia moyo na nguvu. Mwenge wa Uhuru na serikali iko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yupo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitafikishia salamu na viongozi wengine watashirikiana na nyinyi kwa chochote kile, kwani ni kikundi chetu kizuri, mmetufanyia kazi kubwa na kazi nzuri. Hongereni, tunawapongeza, tuko pamoja nanyi. Makofi mingi sana kwenu. Mwenge wa Uhuru oye!
Maendeleo ya mradi huu hatimaye kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa soko hili. Tunawatakia kila la heri na afya njema katika kufanikisha ujenzi wa soko hili. Ni matokeo ya maamuzi ya vikao vya baraza la madiwani wa baraza la Mji Kati na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 sambamba na utekelezaji wa ahadi na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kuwatengenezea wajasiriamali maeneo ya kisasa na ya kudumu kwa ajili ya kufanya biashara zao. Eneo hili ni eneo maarufu kwa wajasiriamali wanawake ambao huwa wanajiajiri kwa kufanya shughuli ya biashara ya mazao ya baharini ikiwemo chaza na mengineyo. Wajasiriamali hao ambao wapo zaidi ya 45 wanafanya biashara lao eneo hili lisilo rasmi kwao kwa biashara zao kutokana na ukaribu wake wa barabara, lakini kukosa sehemu ya kuhifadhi jua, mvua. Baraza la Mji Kati limeamua kuondosha changamoto hii kwa kuwajengea soko hili. Hivyo kukamilika kwa soko hili kutatoa fursa kwa wajasiriamali hao kufanya biashara zao sehemu salama na bora zaidi. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, ujenzi wa soko la mazao ya baharini ulianza rasmi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambaye sasa hivi karibuni mwezi mmoja na nusu, na unatarajiwa kukamilika tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Kulingana na mkataba wa ujenzi huu unajengwa na mkandarasi ambaye anajulikana kama Modern Building Contractor ambaye ni mzalendo na unasimamiwa chini ya mshauri elekezi wa Zanzibar Building Construction kwa kushirikiana na wakandarasi wa Baraza la Mji Kati. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unajengwa kwa kutumia fedha za mapato ya ndani, yaani ya tozo za Baraza la Mji Kati kwa 100%.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.